Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Pascal Yohana Haonga dakika 10. Wao ni zile za kwao za upande wao wamegawana dakika 10 10. Atafuata Mheshimiwa Pudensiana Kikwembe. Mheshimiwa Haonga tafadhali.
Nafasi ya kuweza kuchangia, nami nitagusa baadhi ya maeneo. Kwa mfano nitagusa eneo la kwanza linalohusu zao la kahawa, lakini pia eneo la pili nitagusa korosho, na kama muda utaruhusu pia nitazungumzia swala la maafisa ugani. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie kwanza swala la zao la kahawa. Ni kwa muda mrefu sasa, Mheshimiwa Spika, bei ya kahawa imekuwa ikishuka miaka hadi miaka, na mwaka huu Mheshimiwa Spika, msimu huu kahawa ndio imeendelea kushuka, imekuwa bei ndogo kuliko wakati mwingine wowote ule. Mheshimiwa Spika, jambo ambalo mimi naomba nijiulize kidogo na naomba labda tusaidiane kidogo, waziri atakapokuja kuhitimisha tusaidie. Kwa nini nchi ambazo zinatuzunguka wanaolima kahawa sawa na sisi, kwa mfano nchi kama Uganda pamoja na nchi nyingine ambazo zinalima kahawa, Kenya na nyingine, kwa nini hawalalamiki sana kuhusu swala la bei ndogo ya kahawa? Na ushahidi unaonyesha kwamba hata kahawa ya Tanzania inatoroshwa kupeleka Uganda, kwa maana kahawa ya Kagera inapelekwa Uganda, lakini pia kahawa kutoka kule Kigoma inatoroshwa na maeneo mengine ya mpakani. Sasa Mheshimiwa Spika, ni kwamba hawa wenzetu, kwa sababu tunaamini kwamba kahawa inauzwa, tuna soko la dunia. Je, hawa wao soko lao liko wapi? Kwa nini kahawa yetu sisi imeendelea kushuka wakati soko la dunia ni moja? Leo Mheshimiwa Spika, kwa kweli mimi nadhani shida kubwa hapa ninachokiona, shida kubwa sio soko la dunia, hiyo sio shida kubwa. Shida kubwa ni utashi wa viongozi wa serikali hii ya awamu ya tano ambao umepewa dhamana ya kutuongoza. Ndio tatizo linaanzia hapo Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, leo kwa mfano ukiangalia kuna swala la Uganda pale, wao hawana kitu kinaitwa vyama vya msingi vya ushirika, hawana. Lakini bei ya kahawa ni nzuri. Hawana kitu kinacho hizi tozo karibu zote zimeshaondolewa. Imebaki tozo moja tu. Yule anayekuja kununua kahawa analipa ile tozo ya mwisho anapokuwa anasafirisha kahawa anapoondoka. Sasa sisi bado kwenye kahawa kuna tozo nyingi sana Mheshimiwa Spika. Hili ni tatizo kubwa sana. Sasa huyu mkulima wa kahawa kama angeweza kuachwa, kwa mfano tukamfutia tozo zote, alipe kodi anaponunua saruji kwa sababu ataenda kujenga, alipe kodi anapoenda kununua bati kwa sababu ataenda kujenga. Huko mwenyekiti ndiko, Mheshimiwa Spika, huko ndiko ambako sasa tungeweza kupata kodi kwa njia kama hiyo. Kwa mimi nashauri kwamba wizara iangalie namna kuondoa tozo na kodi zote kwenye zao la kahawa kama wanavyofanya nchi ya jirani ya Uganda, ili mwisho wa siku nchi yetu tuweze kuwasaidia wakulima wa kahawa. Mheshimiwa, hata eneo tunalolima kahawa ni eneo kubwa sana. Ni eneo kubwa sana, lakini tija ni kidogo. Leo tunaambiwa kwenye takwimu hapa kwamba tulipata msimu uliopita tulipata zaidi ya tani 60,000, na miaka ya nyuma ilikuwa tani 40 na kidogo, 40,000 na kadhalika. Lakini Mheshimiwa Spika, ukiangalia Uganda wanalima zaidi ya tani laki, wanapata zaidi ya tani 300,000 wanapolima mara moja, zaidi ya 300,000, tunaingia mara 6 kwa Uganda. Kwa tija kwenye zao la kahawa pia hapa kuna shida. Tuna mashamba makubwa lakini tija ni ndogo. Kwa hiyo ni vizuri tukatafuta mwarobaini kwa nini wenzetu ambao wanalima kahawa wana mashamba madogo kuliko ya kwetu, lakini wanapata kahawa nyingi kuliko sisi. Shida iko wapi Mheshimiwa? Mheshimiwa, ninaomba pia nizungumze jambo la pili ambalo ni jambo la kuhusu swala la korosho. Mheshimiwa Spika, aliyevuruga swala la korosho au biashara ya korosho, huyu tumchukulie kama walivyokuwa wahujumu uchumi wengine Mheshimiwa. Kwa sababu leo Mheshimiwa, ukiangalia zao la korosho kwa takwimu ambazo tunazo, mwaka jana korosho tuliingiza dola, fedha za kigeni tuliingiza dola za Marekani milioni 367. Ukichukua zao lililofuatia lilikuwa ni tumbako ambalo lilikuwa ni dola za Marekani milioni 222, na kahawa ilikuwa dola za Marekani milioni 134. Lakini ukichukua mazao yote kama karafuu, katani, chai, pamba, unaona mazao yote haya ukijumlisha bado hayawezi kufikia kwenye zao la korosho. Sasa leo Mheshimiwa, tunaweka watu kwenye magereza zetu, tumewajaza huku watu ambao wanasema ni wahujumu uchumi kwa vitu vidogo vidogo, lakini kuna watu waliochezea zao la korosho, tunacheka nao, tunakula nao, tunakunywa nao, tunawaangalia.
Leo tulitegemea kwamba watu hao wangekuwa magereza, Mheshimiwa Spika, lakini tutacheka nao, tunawaangalia tu. Mheshimiwa Spika, mimi sio mtabiri wala sio nabii kama mbunge wa Arusha mjini Lema, lakini rais ajaye sijui atakuwa nani, aidha upande wa CCM au Chadema au Kafu. Ninaamini mheshimiwa atakuja kufanya jambo, kwa sababu naamini kwa upande huu kipindi hiki ni kwamba ni nani amfunge paka kengele, ndio inawezekana ndio shida inaanzia hapo mheshimiwa. Lakini kwa hawa wanaotuingizia hasara taifa letu, Mheshimiwa Spika, kwa kweli lazima achukulie hatua kama wahujumu uchumi wengine ambavyo wamekuwa wakifanya. Leo zao hili tumepoteza, Mheshimiwa Spika, tumepoteza export levy. Export levy tumepoteza. Mwaka jana ilikuwa zaidi ya bilioni 300 export levy. Leo hatujapata hata shilingi. Hata shilingi hatujapata kwenye export levy kwa sababu ya watu wachache tu walioamua kutufanyia mambo ambayo kwa kweli sio mazuri hata kidogo. Leo mheshimiwa, halmashauri zinazolima korosho Tandahimba, maeneo yote yanayolima korosho, Mheshimiwa Spika, hawajapata ushuru unaotokana na zao la korosho. Hawajapata. Leo halmashauri hizi zinawezeje kuendesha mambo yao? Kwa sababu kuna watumishi ambao wanaajiriwa na halmashauri. Leo tunaambiwa kwamba hawatapewa fedha kwa maana ya ushuru wa korosho. Mheshimiwa, manake hawa watu wameporwa ushuru wa mabango, wameporwa ushuru wa majengo. Leo unaenda kuwapora na ushuru wa korosho. Tafsiri yake ni kwamba hizi halmashauri zinaenda kufa. Sasa kama zinaenda kufa, mwisho wa siku itakuwa sasa mwisho wataenda kuzifuta tu, kwa sababu zitashindwa kuendesha mambo yao. Kwa mheshimiwa, bado nisisitize, kuna haja, najua waziri wewe ni mgeni, lakini kuna haja waliohusika wote waweze kufunguliwa kesi za uhujumu uchumi ili mwisho wa siku tuweze kutiana adabu na mwisho wa siku mambo yaweze kwenda vizuri. Mheshimiwa, jambo la mwisho ambalo naomba nilizungumzie kidogo ni swala la kuhusu maafisa ugani. Mheshimiwa, kwa takwimu tulizonazo Tanzania tuna vijiji zaidi ya 15,000 vijiji tulivyokuwa navyo. Lakini maafisa ugani ambao tunao ni 7,974. Mheshimiwa Spika, juzi juzi hapo uliongea kwamba unapozungumzia kwa mfano swala la uchumi wa viwanda, huwezi ukaiacha kwa mfano bandari ile ya Bagamoyo ukaiacha. Ni sawa na ng'ombe anakuwa nyuma alafu mkokoteni anakuwa mbele, wakati ng'ombe anatakiwa kae mbele avute mkokoteni. Sasa leo Mheshimiwa Spika, kama nafika mahali maafisa ugani wako wachache namna hii ambao ni 7,964 tu, lakini na vijiji zaidi ya 15,000, ni sawa sana mfano uliotoa ule Mheshimiwa Spika kwamba unapeleka mkokoteni mbele alafu ng'ombe anaovuta anakaa nyuma. Sasa jambo hili Mheshimiwa Waziri, mtueleze tutakapokuwa tunahitimisha. Je, mna mpango gani kuhusu kuajiri maafisa ugani? Kwa sababu haiwezekani maafisa ugani ni wachache. Hata hawa maafisa ugani waliopo wako ambao utakuta mmoja afisa ugani wewe unampa kazi ya utendaji, mara unampa sijui kazi ya nini. Hawa ni wachache lakini wanapewa na majukumu mengine. Na sambamba na hilo Mheshimiwa Spika, hawa maafisa ugani waliopo pamoja na kwamba hawajaajiriwa, tunaomba waweze kuajiriwa maafisa ugani wengine wawe wengi zaidi, lakini pia waweze kupewa motisha. Leo Mheshimiwa, maeneo mengine nchi ambazo zimeendelea huko ambazo ziko serious kwenye swala masuala ya kilimo, maafisa ugani hawa wamepewa angalau mtu anapewa hata kama hawezi kupewa gari basi mpe hata pikipiki ili aweze kufanya kazi kwenye mazingira mazuri. Manake kilimo chetu sasa Mheshimiwa, tunategemea kwamba inapofika mwaka 2025 tuende kwenye uchumi wa kati. Hatuwezi kuwa na uchumi wa kati ikiwa maafisa ugani leo ni wachache namna hii. Jambo lingine Mheshimiwa Spika, kwenye kilimo ambalo naomba nigusie, ninaomba niguse kilimo cha umwagiliaji. Mwaka jana bajeti ambayo tunaenda kuimalizia sasa, kwenye swala la umwagiliaji tulipeleka pesa karibu bilioni, tulitenga kama bilioni 24 hivi. Lakini mwaka huu tumetenga bilioni 8 tu.
Asante sana Mheshimiwa.
Tunawezaje kuwa na nchi ya viwanda kama tumetenga bilioni 8 kwenye umwagiliaji Mheshimiwa Spika?
Asante Mheshimiwa Haonga, tunakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja ya upinzani. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Pudensiana Kikwembe atafuatiwa na Mheshimiwa Victor Mwambalaswa. Dakika 5 5.
Asante Mheshimiwa Spika kunipatia nafasi na mimi niweze kuchangia katika hotuba hii. Kwa sababu muda ni mchache, naomba niende moja kwa moja kwenye mchango wangu. Mheshimiwa Spika, naomba niende kwenye fungu 05 Tume ya Umwagiliaji, ambapo katika maelezo ya hotuba inaelezea kujenga na kuboresha na kukarabati skimu za umwagiliaji. Na kuja kwenye mkoa wa Katavi. Mheshimiwa Spika, Serikali katika hotuba yake imesema itakarabati skimu 16 na zingine kujenga 5. Nafikiri ni Tanzania nzima kama sikosei, manake hawajaielezea vizuri. Lakini ukirudi katika mkoa wa Katavi, skimu ambazo hazifanyi kazi ni skimu 6. Skimu inayofanya kazi ni skimu 1. Na hii skimu nafikiri ni ile ya Ulwila, iko katika kata ya Ulwila, jimbo la Nsimbo, ambayo nafikiri inafanya kazi kwa sababu tu iko chini ya usimamizi wa kanisa Katoliki. Lakini nguzo hazijajengewa miundombinu ziko 84, ambazo zimejengwa baadhi ya miundombinu ziko 35. Jumla ya skimu mkoa wa Katavi ni 126 na inafanya kazi moja.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.